Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay. Heshima yako mzee wangu.
Asante sana.
Pole sana na msiba.
Da, tupeane wote pole.
Asante. Uliupokeaje msiba, ulikuwa wapi na nini kilikuja kichwani kwa mara ya kwanza wakati unapata taarifa za msiba?
Mimi tangu Ijumaa niko Tanga pamoja na Bwana Dude. Tulikuwa tunaigiza filamu kule inaitwa Ndoto Yangu. Na tulimaliza juzi usiku saa 9 usiku. Jana tukalala, mwenzangu Alfaji Dude akaondoka kwa ajili ya kuwahi tamthilia ambayo anaisimamia hapa ya JB. Mimi nikaambiwa nitaondoka sana mchana. Wakati saa 5 nakunywa chai pale nilipokuwa, akaja mwanae. Anaitwa Haruna kitu kama hicho, mtoto wa Mzee Majuto mwenyewe. Tukasalimiana pale, nikamwambia nipe habari ya baba. Akasema baba hali yake sio nzuri. Hali yake ni mbaya sana. Akasema kinachomuumiza zaidi mzee ni kwamba ana hamu sana kurudi nyumbani kwake Tanga. Kule Dar es Salaam hapendelei. Nikamwambia sasa nini kinamtesa? Akasema kama unajua alivyotoka India alikuwa katika hali nzuri, lakini baadaye kuna vitu alikula kula hapo akajikuta ana sukari imepanda sana. Huo nikamsikitika sana. Kwa yule kijana ndo ambaye nilimsindikiza mpaka kwenye basi atashifu kuja Dar es Salaam. Kwenye gari basi atashifu ameweka mkanda wa Majuto. Na uangalie, lakini moyoni nilikuwa sina raha. Kwa sababu nilikuwa nishajua tayari hali ya Mzee Majuto haikuwa nzuri. Nilipokwenda watu wanacheka wanafurahi, nasema hawa watu ambao wako ndani ya basi laiti kama ungejua Mzee Majuto sasa anateseka kwa maumivu wasingefurahia mkanda. Mpaka nimefika Dar es Salaam, nimeingia nyumbani saa 3 usiku. Mtu wa kwanza kunitumia message kwa Majuto amefariki ni kutoka Marekani. Nikamwambia sina habari. Ndio nafika sasa kutoka Tanga, sina habari. Baada ya muda sasa ndo akanipigia simu mwanangu Tino Hisani Mwendo kwa baba, una habari kakako au mtu wa karibu ameondoka duniani. Kwa kweli ilikuwa ni pigo. Lakini sikutuka sana kwa sababu nilikuwa nishapata habari ya asubuhi jinsi hali yake ilivyokuwa mbaya. Nikasema basi bakia ni kumwombea Mungu tu. Mungu amrehemu aende akapumzike kweli. Naam, lakini nasema kwamba hili ni pigo kubwa kwa Tanzania. Ni pigo sana katika tasnia yetu ya filamu. Tumempoteza King, tumempoteza mbuyu ambao umeanguka.
Alikuwa rafiki yako mtoko wa karibu, mlikuwa kwenye kiwanda kimoja cha filamu. Anakuachia kumbukumbu gani sana kichwani?
Ya Majuto alikuwa kama kakaangu. Alikuwa ananipenda sana. Nilikuwa nikutana naye kwenye filamu anaongea mengi sana. Na siku zote alikuwa anasisitiza kwamba jitahidi Hashim uje Tanga, tukae pamoja nyumbani pene kwa hadithi mengi sana. Kwa sababu alikuwa ukaa naye anakuhadithia hadithi nyingi sana ambazo ukitaka uweze kutengeneza filamu. Lakini sahau ushauri wake mmoja ambao aliniambia, Hashim, hela zinapita, unatumia zinakuisha. Kila kupata hela anza kununua vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kuja na mwenye kuwa producer. Ukipata hela kidogo nenda kanunue stand ya filamu weka ndani. Ukipata hela kidogo nenda kanunue boom weka ndani. Ukipata hela kidogo nunua kitu fulani weka ndani. Ukipata hela kidogo sasa umeshadunduiza nenda kanunue kamera. Anasema itatokea hata kama watu hawakuta kwenye movie, utacheza wewe na watoto wako, utaita watoto wako, watashika kamera, watashika boom, utaigiza, utapata pesa. Simsahau mpaka leo. Aliniposhauriwa mpaka leo nakumbuka, na tulikuwa Zanzibar. Ndio.
Chochote cha kuambia ndugu, jamaa na marafiki na wote walioguswa na msiba huu?
Kwanza tupeane pole kwa msiba. Ni msiba mkubwa sana, ni majonzi makubwa sana. Lakini kubwa zaidi ni tumwenzi. Tumekuwa na kawaida sana ya kulia na kunununika katika msiba kama huu, lakini baada ya muda tunawasahau hawa watu. Tunataka tuwakumbuke. Japokuwa wamekwenda, sisi tunaamini bado nafsi zao zipo na bado zinaweza kuwa natuombea siku kwenda katika hali nzuri sana. Kama tunakumbuka Mwalimu Nyerere alizungumza sana kuhusu habari ya kwamba Watanzania wako watapata tabu. Kwa hiyo tujue kwamba hawa watu wapo, kwa hiyo tuwaombee. Lakini nikasema kwamba nitoe ushauri kwa chama changu, kwa kiongozi wangu Rais wa TAF, lakini bado kama anatusikiza waziri au rais, watu hao wanatakiwa wajengewe kumbukumbu, wajengewe minara. Kuwe na sehemu hawa watu muhimu, watu ambao ni alama ya taifa, kuwe na minara yao. Hata watoto wako watoto watazaliwa miaka 4 baadaye, atakuwa hakumbuki kitu kama hicho. Lakini akipita mahali atasema baba, kama vile leo tunaona mnara wa askari pale. Nani babaka atamwambia huyu alikuwa anaitwa King Majuto. Alikuwa msanii wa filamu, aliigiza kwenye comedian na vile kwenye serious. Basi mtoto naye anakuwa na kumbukumbu fulani. Marehemu Kanumba, wajengee minara yao kumbukumbu ili kuweka kutunza heshima zao. Naam.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.